Wewe vipi?
Baba amenifukuza nyumbani.
Baba yako amekufukuza? Amekashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Eh, halo. Wewe ni baba yake na Janet?
Eh, mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana yake. Mbona mmemfukuza wakati asomi huyu?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu nataka sisi ndo tukulelee?
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisa wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote, wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkiwa polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Umesikia? Nataka niko, unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni, hajawaambieni mimi vitu navyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa, mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto hasomi. Usituone si maboya wewe, sisi downtown kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapa.
Inaonekana wewe ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, hey, ananitishia kuja. Unanitishia kuja ama kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe vipi? Kakata.
Hiyo ni nini?
Ipi? Ah, hii ni kiboko ya kibamia, alafu hii hapa ni furaha ya ndoa. Sawa, hii inarefusha. Sawa, hii huku ni ya kuimarisha ndoa. Sana na katika tendo hii nzuri sana. Wanaitwa Uwazi hawa. Sawa, sasa sikia. Natoka sasa hivi, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama naniweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu.